Mama ni walezi na kimsingi walezi, lakini wana changamoto zao.
Okay.
Wana changamoto, tena changamoto zao sio ndogo, ni kubwa sana.
Sana mtumishi.
Kwa mfano baba akimvuruga mama, tarajia mama ataliati kwa watoto.
Atavuruga watoto.
Maziwa hayatoki. Kama unaonyesha hayatoki mtumishi.
Unaona, ndio tatizo hilo.
Sasa hilo ni tatizo.
Tatizo hilo linakuja.
Ah, safi.
Lakini baba huyu huyu akifikia mahali akawa akai kwenye nafasi yake ya kimajukumu, tarajia mama itabidi aachane na watoto, afungue macho upande mwingine.
Aje
Na ukikuta mama sasa anakuwa ana kipato, kwa maana anafanya kazi, ndio anafika mahali anawaonyesha watoto kwamba baba sio chochote, ndio malezi yanapoanza kuharibika. Yaani mwanamke ni kweli, ni kweli ni wake zetu tunasema, wengine ni mama zetu. Lakini ule uwezo wa kuweza kutembea bila kuzungumza mambo au changamoto wanazokutana nazo ni mdogo sana. Mwanamke akiona amesumbuka sana ndani ya familia, anachokifanya anatafuta mahali pa kupumua.
Yes.
Pa kupumua, anaweza kupumua hata kwa watoto, jambo ambalo halistahili.
Sasa ufe nacho mchungaji.
Sasa shida sio kufa nacho, shida ni kwamba ndio unaharibu familia.
Hey!